Haya, rudi basi Nairobi uwe mweupe.
Nairobi ndio kwetu, nisharudi, niko sawa.
Naam, naambiwa tudurusu magazeti kidogo. Gazeti nililonalo hapa ni The Standard. Mtazamaji, ndio ile hapa. Nilikuwa nasikia kina Rashid pale wakinong'oneziana ati milioni 65 ni nyingi sana kuweka kwenye nyumba. Ndio hii taarifa imesema kwamba yupo aliyepatikana kuwa na milioni 65 ndani ya nyumba. Afisa wa kaunti ya Nairobi wa ustawi wa jiji na mipango, urban planning nadhani kitu kama hicho. Na kulingana na EACC wanasema kwamba watu kama hawa ama mambo kama haya ndio yale ambayo yanapelekea kutolewa kwa idhini ya ujenzi wa majengo katika maeneo ambayo pengine hayafai jijini Nairobi ama katika viwango duni, viwango vya chini ambavyo baada ya siku kadhaa hata kabla jengo kukamilika ndio ilo mwaliona la poromoka. Rashidi, sijui kama gazeti lako lina taarifa gani?
Taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la The Star asubuhi ya leo ni kuhusiana na kwamba Wizara ya Kitaifa ya Fedha ama Hazina ya Kitaifa inakopa ili kulipa mishahara na malimbikizi mengine. Na ukiangalia mtazamaji kwenye ile gazeti la The Star, deni la kitaifa hadi kufikia sasa limefikia trilioni 12.8 huku serikali ikitarajiwa mwaka ujao kulipa deni la trilioni 2.4. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mpenzi mtazamaji. Watu wanakopa, wafanyikazi wa umma walipwe mishahara. Nancy.
Na mtazamaji, kwenye gazeti la Daily Nation kuna taarifa ambayo tunaita kwenye front page ambayo inasema why housing levy will last for many years. Wafanyikazi haswa wa serikali na wale ambao hukatwa zile pesa za kujenga nyumba, zile housing levy, inaonekana kuwa ni jambo ambalo litaendelea kwa muda mrefu kweli. Kwenye taarifa hii kwenye gazeti hili la Daily Nation nasema kuwa kuna deni la 100 billion ambayo wanaita ni collateral, ile process ambayo ilitumika kujenga hizi nyumba za serikali shilingi bilioni 100, na hivyo inaonekana kuwa wafanyikazi wataendelea kulipia pesa hizi kwa muda mrefu. Gazeti hili linasema near permanent feature, kwa miaka mingi ijayo itabidi Wakenya waendelee kulipa housing levy.
Lakini nasi nitatofautiana na hiyo taarifa, ingawaje aliandika ni binadamu, ni mwandishi kama mimi na wewe.
Naam.
Inategemea serikali zitakazokuja, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao hawajapendekezwa na huu mfumo wa hizi nyumba za bei nafuu. Labda serikali itakayokuja inaweza sema kwamba huu mradi wa hizi nyumba ulijengwa kwa ardhi ya serikali bila idhini. Hizi nyumba tumezipea wanajeshi, tumezipea polisi, na huu mradi umekwisha. Haya, hapo tutafanyaje?
Na kuna hiyo deni hilo la 100 billion.
Itabidi serikali gharamie, kwa sababu hata kwa sasa hii serikali inalipa madeni ya serikali zilizopita, ambapo sasa itakuwa labda kutafutwe tax nyingine, labda itakuwa finest tax, la sijui.
Kweli. Finest tax.
Hili jina la finest linkufanya nini Mwamkondo? Hili neno finest.
Hakuna kitu. Ni auto cute wao.
Ndio imekuandikia hivyo hapo.
Kwako Kamche.
Haya. Haya. Kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la The Standard pana taarifa kama tatu ama nne ambazo zinazungumzia kwa kina masuala ya elimu hususan ama kutokana na tukio lililoshuhudiwa katika shule ya utumishi ile ya Gilgil. Lakini kuna taarifa moja hapa, sijui kama tutaita double tragedy ama tutaitaje. Mwamkondo na Nancy, mwakumbuka kwamba kuna kisa kimoja ambacho kiliripotiwa that very day, hiyo siku ya ilikuwa ni Alhamisi asubuhi, ambapo mzazi aliyekuwa anaharakisha kufika shuleni angalau kwenda kuona iwapo mwanawe yupo sawa ama vipi, waliweza kuhusika katika ajali. Sijui kama mliona taarifa hiyo. Na ajali hiyo, mzazi huyo mama, manake alikuwa baba na mama, walikuwa wanakuelekea pale shuleni kwenda kuangalia iwapo mwana wao yupo sawa ama vipi, lakini walihusika katika ajali na huyo mama aliweza kuaga dunia na babake mtoto akawachwa na majeraha. Mtoto mwenyewe uzuri ni kwamba si mmoja wa wale waliofariki, ni wale waliopata majeraha, lakini kisa kilichotokea ni kwamba mamake aliweza kupoteza maisha. Ndio hii hapa taarifa mtazamaji, taarifa ya kuhuzunisha, manake wakati msichana pengine alikuwa anafurahia kwamba angalau ameweza kuepuka mkasa huo wa moto ama madhara makali ya mkasa huo wa moto, huku kuna tukio ambalo limeweza kumkumba mamake aliyekuwa anakuja kuangalia iwapo yupo sawa. Rashid.
Bila shaka ni taarifa ya huzuni na inahuzunisha kweli, na sijui kwa nini kwenye shule saizi kumeingia mambo ambayo hata hayaeleweki. Hivi tunavyozungumza kuna shule kadhaa zimefungwa kutokana na visa vya moto na sijui kama mshachunguza. Mungu atupe uhai baada ya miaka 4 tuje tuliangalie, lakini kila inapokaribia kipindi cha kombe la dunia, michuano ya kombe la dunia, utaona shule nyingi sana huwa kuna visa vya moto. Unajua zamani tulikuwa tunaona shule zikichomwa kwa sababu ni ule mtihani ulikuwa unaitwa mtihani wa mock.
Mock.
Lakini siku hizi chunguzeni tu mtaona ikikaribia kombe la dunia wapata kuna visa vya shule kuchomeka. Anyway, mtazamaji, taarifa nyingine ya kuhuzunisha, tukio lilitokea siku ya Jumatano. Wanasema siku zote kwamba huwa tunatembea na vifo vyetu, ndio unaweza sikia tu mtu ametembea hapo hapo tu amesimama na ameanguka amefariki. Kwa nini nasema hivi mtazamaji? 4 killed 15 injured after matatu overturns in Nairobi. Juzi mpenzi mtazamaji, kuna ajali mbali ilitokea katika barabara ya Enterprise ambapo gari la abiria wa umma lilikuwa linajaribu kukwepa bodaboda na gari ile basi ikaweza kupinduka, na katika muktadha huo basi watu 15 walijeruhiwa huku wanne wakifariki. Kwa hiyo unapoingia ndani ya matatu, ukifika nyumbani piga sala sana. Piga sala sana.
Kweli muhimu muhimu kutoka na kurudi.
Kwako
Na mtazamaji, kwenye gazeti la The Daily Nation kuna taarifa kuhusiana tu na jambo ambalo Rashid na Kamche wamelizungumzia kuhusu wanafunzi kugoma na kupelekea shule nyingi kuweza kufungwa kighafla. Na mojawapo ya shule hizo ni shule ya Alliance ambapo inasema kuwa wanafunzi waliweza kuchoma ile store ya shule na hivyo ikapelekea shule hiyo kufungwa. Pia juzi ama hiyo jana shule ya Lenana pia boys waliweza kuambiwa waende nyumbani na kufungwa tu kighafla. Na kama sijui kama ni tutalaumu kina nani leo kwenye mduara, tutakuwa tunazungumzia swala la tabia za wanafunzi, tabia za our teenagers na vijana. Na sijui kama jambo la kutazama mpira nikuulize Rashid, ni sawa shule si huwa zinawapatia wanafunzi nafasi ya kutazama World Cup?
Inategemea. Unajua katika mandhari ya karne ya sasa mambo yamebadilika sana. Na labda unaweza kuta kwamba shule watoto wanataka kustarehe kitu fulani hivi, lakini kile kitu pale kwenye shule hakipo, na sababu ndogo tu. Na mimi siku hizi nasema vijana wa siku hizi sijui wanakula nini, kwa sababu kitu kidogo tu wao wana erupt ile mbaya, wanakasirika, wanafanya uharibifu wa mali. Lakini kisawa katika muktadha wa sasa, unajua tulivyosoma sisi na sasa ni zamani.
Kweli.
Nadhani watoto wana haki kwa sasa wapatiwe fursa wakati ambapo hawako darasani, wakati ambapo hawako preps, basi na wao wapatiwe fursa kama kuna kuogelea, kama kuna kuangalia mpira, kama kuna kuangalia taarifa ya habari, kwa sababu kuna kipindi sisi watu tunafanya kinaitwa sanaa ya Kiswahili.
Naam.
Kuna siku moja tulikwenda shuleni tukawauliza watu kuhusiana na swala la current affairs, wanafunzi hawajui, wakatuambia hawaoni news. Tukawauliza kwa nini, wasema hawaruhusiwi kuangalia taarifa ya habari.
Kwa hivyo wapewe fursa hata kama ni zile tu za saa moja
Muhimu sana, muhimu.
kabla waendelee na preps.
Muhimu sana kwa sababu ni katika muktadha haya haya, wakati mwingine kwenye mtihani wanaweza wakaulizwa swali la current affairs kama hajui. Mtu anaweza ulizwa tu naibu wa rais wa Kenya ni nani, kaandika Kamche Menza.
Kamche jitayarishe kuwa naibu wa rais
Waniombea mazuri, nashukuru.
kwenye serikali ijayo.
Eh? Hey, dua nzuri hiyo Mwamkondo. Haya,
Tuendelee Kamche.
kuna taarifa moja hapa kuhusiana na uamuzi wa mahakama, na hii ni kufuatia ama kuhusu lile ongezeko la bei ya mafuta. Sasa kuna ombi liliwasilishwa mahakamani likitaka mawaziri, waziri wa fedha na waziri wa kawi waweze kuelezea chanzo ama chausa cha kuongezeka kwa bei hiyo ya mafuta. Na kwenye taarifa ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la The Standard kuhusu taarifa hiyo ni kwamba alitoa jaji katika mahakama alitoa uamuzi kwamba mawaziri hawa waweze kuangalia tena bei hizo za mafuta kutokana na ombi ambalo lilikuwa limewasilishwa mahakamani na Mkenya mmoja anaitwa Francis Awino akitaka mahakama ilazimishe ama ihakikishe kwamba bei hizo za mafuta zinaangaliwa tena.
Na ni kesi ambayo bado inaendelea kusikizwa kule mahakamani ikiwa inawajumuisha mawaziri hao mawili na vile vile halmashauri ya kudhibiti bei za mafuta humu nchini ni EPRA, inaitwa Energy and Petroleum Regulatory Authority, halmashauri ya kudhibiti bei za mafuta ama pia ubora wa mafuta humu nchini. Rashid,
Bila shaka mtazamaji, taarifa nyingine ambayo vile vile pia imeweza kuangaziwa hapa katika gazeti la The Star ni kuhusiana na kombe la dunia. Michuano ya kombe la dunia inatazamiwa kuanza rasmi Alhamisi juma lijalo, na ni michuano mtazamaji ambayo inafanyika baada ya miaka 4, na kwa mara ya kwanza kombe la dunia mwaka huu litahusisha timu 48 tofauti na miaka ya awali ambayo imekuwa ikihusisha timu 32. Wengi wanauliza ni lini Kenya itakuja fuzu kwa kombe la dunia, mtazamaji. Na vile vile pia kuna baadhi ya marekebisho ambayo yamefanywa katika kombe la dunia kwa wale wachezaji ama kwa wale wafuasi wa soka wa mpira wanaelewa. Hao wenzangu wawili hapa hata hawajui soka ni nini. So acha tu nitawia radhi kwa sasa. Lakini mtazamaji, kuna sheria ambazo zimewekwa. Kwa mfano, Nancy na Kamcha na mtazamaji, kama mmewahi kuangalia mpira, kuna tabia ya wachezaji kuweza kuongea wakifinika mdomo hivi. Sasa uchunguzi umeonyesha kwamba wakati mwingine wakiongea na kujifinika mdomo, aidha huwa wanatoa matusi ama wanatoa maneno ya kejeli. Kwa hiyo katika kombe la dunia la mwaka huu kule Marekani, Mexico na Canada, yoyote mchezaji yoyote ambaye ataongea aidha achukue fulana yake ajizibe mdomo ama kiganja cha mkono, basi atakuwa anakula kadi nyekundu.
ngeza kuwa hata uongee pengine hata wachemua haya.
Kuchemua kwaonekana tu. Ukichemua
No, kuchemua wajua pia lazima ufunike mdomo. Sasa mimi nikifunika mdomo nilikuwa nachemua, mtasema alikuwa nishasema nini?
lakini itaonekana si umefanya
Ama wawekewe microphone.
hakuna cha microphone wala nini. Alafu pia sijawaambia kuna utafiti pia nimeufanya kulingana na kombe la dunia, lakini wacha tuendelee baadaye, nitawaambia utafiti kuhusiana na ule mpira ambao utatumika kuchezewa World Cup. Mtashtuka nyinyi, lakini endelea Nancy.
Umetengenezwa na ngozi ya sawa.
Tulia tu hapo.
Nyoka.
So nyoka
Chat.
Kamche sema nyoka.
wala nini.
Na kwenye ukurasa wa 5, mtazamaji, kwenye gazeti la Daily Nation kuna taarifa kuhusiana na wabunge wanaotoka maeneo ambayo yanakuza chai, yani maeneo ya Bomet, Kisii, Kericho, wamesema kuwa kuna ile levy ambayo iliwekwa kwa majani chai, wakisema kuwa itafanya wale ambao ni wanunuzi wa majani chai. Kumbuka wanunuzi wa majani chai wengi sio hapa nchini, ni mataifa ya nje ambao hununua majani chai hapa nchini. Na hiyo levy ambayo iliwekwa na serikali wanasema kuwa itawafanya wanunuzi kuweza kuenda mataifa mengine kutafuta majani ikiwa serikali haitaweza kuondoa hiyo levy ambayo wanaita it's a new export levy, ile ambayo imewekwa kwa kuweza kuuza chai kwenye mataifa ya nje. Na wabunge hawa walisema kuwa ikiwa haitotolewa basi wakulima wataweza kupoteza takriban shilingi bilioni 5 kila mwaka ikiwa wanunuzi hawa wataamua kwenda kununua majani chai kwenye mataifa mengine.
Kabla nisahau, nimeipata ile taarifa ambayo nilikuwa naitafuta. Na kwa mara katika miaka hivi karibuni kombe la dunia likiwa huwa kuna wasanii ambao wanaitwa kuweza kushajiisha. Utapata kwamba kuna wimbo ule wa World Cup. Kwa mfano, nakumbuka nikiwa mdogo mwaka 1998 kombe la dunia likiandaliwa nchini Ufaransa, kulikuwa nyimbo inaitwa ale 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 go go go.
Go, go, go.
Haya, tukaja lilipokuja Afrika Kusini mwaka 2010, aitwa nani? Shakira. Akasema sijui waka waka eh.
Waka waka.
Sasa pia saizi ameitwa tena yeye na Burna Boy kuweza kuimba wimbo wa kombe la dunia, na kuna vijana pale kutoka Uganda watashiriki. Lakini kwa nataka kuwajuza tu kuhusiana na mpira utakaotumika.
Ile ngozi.
Nakumbuka mpira ulitumika Afrika Kusini mwaka 2010 ulikuwa unaitwa Jabulani. Sasa huu ambao utatumika mwaka huu, mpira utakaotumika kwa mashindano ya dimba la dunia Canada, Mexico na Marekani unaitwa Trionda. Unaitwa Trionda. Na ni mpira uko hivi. Unaona vile simu inavyochajiwa. Sasa Fadhili. Unaona vile mpira unavyochajiwa. Sasa simu inavyochajiwa. Sasa huu mpira pia utakuwa unachajiwa kama simu. Sasa utahitaji kuwa charged kabla utumike.
Na Sasa ukiisha charge wakati ambapo wanaendelea.
Sasa si wewe mwenyewe utautime. Kwa mfano kama mpira ni dakika 90, unauchaji muda wa dakika 90.
Aha.
Ama kama una hakika utaenda muda wa dakika 120, unauchaji kitu kama hicho.
Aha.
Alafu mpira huu ukichajiwa unakaa masaa 6.
Aha, kwa hivyo utaweza stahimili.
Tutaweza tumika kwa
Na kuna umuhimu gani kuwa na mpira ambao una
Teknolojia imebadilika. Sikiza sasa, mpira huu utakuwa na uwezo wa kunakili data zote uwanjani kadri unavyopigwa sehemu moja hadi nyingine.
Aha.
Na kwa sasa ndio mpira ghali zaidi kuwahi kutumika katika dimba la dunia. Yaani kama huu mpira ungelikuwa hapa nchini Kenya, sidhani kama hata mshahara wangu ulikuwa watosha huu mpira bei yake.
Naam.
Wacha tu niachie hapo Kamche.
Kama watu wana shilingi milioni 65 kwa nyumba,
Sasa hizo ni za kuiba. Nataka zile za jasho lako sasa za kwenda Wajir zile.
hatuwezi shindwa.
Mwamkondo ashahesabu mshahara wake akaona huwezi.
Huwezi nunua hata mpira.
Huu mpira wa World Cup ambao utacheza mwaka huu.
Wako unaweza nunua gani?
Eh?
Unaweza nunua mpira gani?
Wewe ache. Wewe ache. Kamche.
Nataka narudishe kwenye taarifa ya awali kuhusu shule. Pana mmoja hapa wa Kenya ameandika kuhusiana na ama ametoa wazo lake kuhusiana na ni kwa nini kuondolewa kwa shule za mabweni itakuwa ngumu. Hapa anasema why boarding schools will not be abolished anytime soon. Sasa Nancy na Rashid, kwa maoni yenu nyinyi mnaona je, itawezekana kuondolewa kwa shule za mabweni?
Nadhani itakuwa ngumu kidogo kwa sababu ukiangalia ule mfumo ambao Kenya inatumia katika kufanya ile placement ya wanafunzi, ikiwa shule za mabweni zitaondolewa, itabidi kila mwanafunzi asomee kwao. Kwa hiyo kama wewe unatoka, kama mimi natoka kaunti ya Trans Nzoia, itabidi nikiwa na wanafunzi wasomee pale, kwa sababu shule ya mabweni mara mingi husaidia, hata kwa kawaida husaidia pia wanafunzi kuweza kusoma katika kaunti za mbali. So kwa hivyo kutoa shule za mabweni itamaanisha kubadilisha ule mfumo mzima wa placement ya wanafunzi haswa katika shule za upili, ile nadhani siku hizi ni senior school na ile nyingine.
Mtazamo mzuri, manake hata umenifungua akili hapo kidogo kuona kwamba hizi shule za mabweni zinatusaidia kutangamana. Manake kama mimi nitakuwa nimetoka Mombasa, unatoka Kisii, tunkuja tuseme kama Nairobi sote, na kuna wanafunzi wanatoka maeneo ya Ukambani, maeneo ya kati, maeneo ya Rift Valley.
Naam.
Tukija pale si kule ni kutangamana Lakini sasa kama itakuwa mimi ninasomea Mombasa, kwetu, ninasomea Mombasa primary ama chekechea, primary, high school, alafu nikitaka kwenda university ndo naja sasa, kama tuseme kama ama hata university pia niende kule kule kwetu, itakuwa haina ile kutangamana.
Kabisa. Uende Pwani University.
Rashid, vipi wewe?
Hautoki Pwani.
Hata mimi kuna kitu kimoja Kamche na Nancy mmezungumza ukweli. Kusomea kote kuanzia nursery mpaka university, mimi nimesomea Mombasa. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo labda ningezunguka zunguka, lakini sasa kuja Nairobi kikazi ndio kidogo kumenifungua, nikaona upo umuhimu wa kuweza kutangamana. Lakini hizi shule za mabweni zina mapungufu mengi sana. Nadhani Nancy na Kamche na mtazamaji, Kenya ina tatizo. Na tatizo la Kenya sijui litakuja suluhisho lini, kwa sababu hatuwezi sema miaka 63 tangu tulipojipatia uhuru kuna vitu ndani ya nchi yetu hatuwezi kuviweka sawa. Yaani mpaka leo miaka 63 unapata kwamba shule ina bweni, lakini lile bweni mlango sijui umefungwa kwa ndani, mtu hawezi kufungua. Okay, Wizara ya Elimu iko wapi? Wizara ya Elimu iko wapi? Unajua unakuta tu kuna shule nyingine Kamche zimejengwa ndivyo sivyo, zimejengwa ndani ya riparian land mahali kuna maji.
Kabisa.
Shule nyingine zimejengwa hazikai ziko sawa, madarasa yako hivi, mabweni ya kulalia yako hivi. So unajiuliza serikali iko wapi? Ama serikali tu inangoja wakati wa kutoa matokeo ya mtihani peke yake?
Ndio watangaze.
Kuna vitu vingi sana ndio hapo wazungu wanatushinda. Wazungu yani wanatushinda kwa mbali, kwa sababu mzungu kitambo aeke kitu, kuna kitu wazungu wanakiita maintenance. Atakuwa anaangalia kila kitu, anafuatilia.
Maintenance.
Wewe nitawapatia mfano mmoja tu. Uwanja wa Kasarani tangu ulipojengwa na Moi mpaka leo warekebishwa tu. Wewe ushasikia uwanja wa Sanalu unarekebishwa hata siku moja?
Nadhani kuna pia utepetevu kwa sababu wakati
Utepetevu.
Na uzembe pia.
ambapo na uzembe, wakati ambapo Waziri Fred Matiang'i alikuwa waziri wa elimu, Kuna zile grills, sijui kama nyinyi boarding school ambayo mlisoma pale kwenye madirisha kuna zile grills zilikuwa zimetolewa kwa shule zote. Ilikuwa kila dirisha zikijengwa zinaachwa wazi tu, ndio sababu kukitokea labda kama moto hata wanafunzi wanaweza kuruka kwenye zile dirisha. Lakini ukiangalia hizi shule za sasa zimejengwa na zimewekwa zile grills. Kwa hivyo unashindwa ikiwa hii ni sheria ambayo ilikuwa ishawekwa miaka iliyopita, ni kwa nini shule za sasa bado zinawekwa grills kwenye madirisha? Ukiangalia kama ile shule ya utumishi, ikiwa hawangeweza kupita kwenye mlango, ikiwa zile dirisha hazingekuwa na grills, basi wangeweza tu kuruka kwenye madirisha ikiwa mlango ulikataa kufunguka. Kwa hivyo kuna hiyo pia umesema ile kufanya ile hata wakati mwingine huwa anashangaa kwa sababu Wizara ya Elimu huwa inafanya ile school inspections. So huwa anashindwa, huwa wanaangalia nini kama kuna shule ambazo tayari zinajenga mabweni na zinakiuka sheria, zinaweka grills, zinaweka milango kama hiyo ambayo haifunguki. Ni utepetevu pia kabisa.
Alafu unajua shule si jela. Lakini unakuta kwamba shule nyingi siku hizi zimefanywa kama ni jela, kwamba ati boarding school, mtu anaogopa kwenda boarding school, anasema kule ni kama jela. Wanafunzi wanafaa wale vizuri, kwa sababu ukila vizuri pia afya yako ni nzuri na utapata nafasi ya kusoma. Lakini leo hii shule kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa watoto wanakula sima na cabbage.
Wewe kwani uko shuleni mpaka wajua wanakula sima na cabbage Jumatatu mpaka Ijumaa?
Si watu waenda, muulize Fadhili atakwambia watu waenda kufanya sanaa.
Kila siku.
Hapa kwa shule hichi ndio chakula wanafunzi wanakula. Mimi sitaki mwanangu aje hapa. Kuna a lot of factors ambazo
Na sijui kwa nini wakati ambapo wazazi wanawa admit watoto wao shuleni huwa wanaruhusiwa kwenda kuangalia haya mabweni.
Hiyo sheria, hiyo ruhusa ama hiyo nafasi kama hiyo iliondolewa. Wazazi hawaruhusiwi kufika mabweni. Hata mkienda visiting, sidhani kama wazazi wanafika katika mabweni kwenda kuangalia hali halisi ya lile bweni linavyokaa.
unaona
Kwa hivyo mtoto wako yuenda, wamwacha mahali, yuenda lala, lakini hujui ile condition anayolala inakaa vipi. Wewe weka imani tu kwamba yupo sawa pale.
Nadhani pia hiyo ni tatizo.
ni jambo la kusikitisha sana. Tunapoteza watoto shuleni. Shule zinachomwa. Kama hivi tumevyoamkia, kuna shule mbalimbali zimefungwa. Mbona miaka 63 ya uhuru, mbona shule zifungwe kwa sababu kuna tatizo fulani fulani? Tuenda wapi?
Lakini maswala ni mengi yanayohitajika kuzingatiwa.
Mimi rais anipe
Adabu ya wanafunzi, manake wanafunzi wenyewe pia malezi, wazazi vile wanavyolea wana wao. Lazima ufundishe mtoto wako kwamba hata kama kuna wakati mgumu ama kama pitia kipindi kigumu, lazima ujue kwamba ni kipindi cha pita na kutakuja kwa usawa. Ukiangalia upande pia wa walimu shuleni, wasiwe wakali sana na wanafunzi kiasi cha kwamba atamfanya mwanafunzi asikie ni kwamba hapa hata hapa ni sisikii nikiwa sawa hapa, unaona. Ukiangalia upande pia wa serikali kuangalia kwamba shule je, zinazingatia zile kanuni zilizowekwa kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi hautakuwepo wakati kuna madhara kama hayo yanayotokea, ama wakati kuna janga kama hilo limeweza kutokea, ama wakati maisha ya wanafunzi yapo katika hatari. So ukiangalia hivi shule za mabweni ni lazima ziwepo, manake zina faida nyingi kushinda.
kweli.
Lakini sasa kila mtu lazima achukue jukumu lake, hakikisha kwamba jukumu lako kama ni kulea, ni kufanya malezi, fanya malezi. Mwalimu kama ni kufundisha na pia kufanya malezi katika maeneo ya shule, fanya malezi.
Kamcha na Nancy, juzi tulikwenda shule moja, sitaitaja kwa jina. Tulipofika kwenye hiyo shule, mimi niliuliza wenzangu, hapa tuko London ama tuko Kenya? Yaani shule, wacha mchezo, shule Kamche yani imeshinda mpaka chuo kikuu. Lakini kando tu nikazungumza na mwalimu, nikamwambia hebu nipe kidogo.
Ni ya kibinafsi.
Ya kibinafsi. Nikamwambia mwalimu, hebu nipe tu historia fupi, huwa mna enroll vipi wanafunzi? Mimi nilishtuka. Anasema hao wanafunzi ambao wako katika hii shule ni wanafunzi wa kitajiri na wengi wao wameletwa hapa kwa sababu kule nyumbani hawasikii, jambo la kwanza.
Ehe.
La pili, wazazi wao hawako Kenya, wako nje ya nchi. Wewe niambie huyu mtoto.
Na mfadhili anatuambia tuweze kumaliza sehemu hii ya magazeti. Na Rashid, wewe shule ambayo ulisoma ndio maana ulishangaa kuona hiyo shule mzuri.
Mimi tena shule zote mbili. Shule ya kwanza ambayo nasoma shule ya msingi ya Likoni. Hata kidogo tu miaka hivi karibuni shule imeboreshwa, lakini ni miongoni mwa shule za zamani kabisa. Alafu shule ya pili ambayo nasoma high school inaitwa Ngombeni Secondary School. So unaona hata hilo jina Ngombeni. Yaani lakini leo Mungu ni mkubwa niko Channel 1. Kwa hiyo nikiona kitu chengine tofauti, nasi sisi tulisoma, yani ile floor ya darasa, lile vumbi, daily si tuwa mop tu tuatia maji. So ukienda shule iko na tiles. Tumeenda shule tumepatiwa chakula kuku. Kuku.
Tena marinated.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu ya Yaliyomo Magazetini.